Hadi ya 10. Mtu wa Mungu, sikiliza kwa makini neno hili.
Samueli wa kwanza sura ya 16 ya kwanza hadi ya 10.
Ndio.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Akamwambia Samueli.
Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Yes. Ndio. Haleluya.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nao ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Ndio.
Samueli akafanya hayo alivyosema kwa Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Ndio.
Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema,
Ishia hapo kwanza. Huyu Samueli anatumwa kwa Yese. Anavyofika pale ili akampake mafuta kijana mmoja ambaye Mungu alimchagua. Lakini kufika pale macho yake moja kwa moja akamwangalia kijana mmoja. Hebu endelea hapo aone.
Alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Ndio. Haleluya.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake,
kwa maana mimi nimemkataa.
kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
Bwana angalii kama binadamu aangaliavyo. Mpigie Mungu makofi. Haleluya. Bwana angalii kama wanadamu waangaliavyo. Ndio.
maana wanadamu itazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Wanadamu hutazama sura, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya. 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 Amen. Nataka nikuoneshe tu hapa. Watu wanadamu wanatuangalia kwa sura ya nje. Inawezekana unajidharau kwa sababu watu wamekuangalia tu kwa sura ya nje, lakini Mungu hatazami sura ya nje. Jioni ya leo amekuja kukuambia kwamba anautazama moyo wako. Hata kama watu walikuangalia wakakuona wewe ni dhaifu, wakakuona wewe huwezi, hakuna ambacho unaweza kufanya, Mungu anayeangalia moyo, wao anayeangalia moyo, anasema anakupenda hivyo ulivyo. Hata kama kila mtu amekudharau, hata kama ulikataliwa, hata kama ulitengwa, Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mungu anaangalia moyo. Twende mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ndio.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese.
watoto wako wote wapo hapa?
Ndio.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Haleluya.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Haleluya. Haleluya.
Ndipo Samueli akaitwaa
Asante.
pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ndio. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Labda wengine hujawahi kukisikia hiki kisa. Mungu alimtuma Samueli kwa Yese akamtwalie kule mfalme, na atakayemkuta Mungu atampa maelekezo, ambaye Mungu atapendezwa naye atampaka mafuta. Lakini Samueli alivyoenda, aliangalia kwa nje, akaona kwamba pengine huyu kaka yao mkubwa alivyopendeza, alivyo na mwili mkubwa, anafaa kabisa kuwa mfalme. Lakini Mungu akasema hapana, nimemkataa. Kumbe kuna kijana mmoja mdogo mwekundu aliyeitwa Daudi, ambaye Yese hakumhesabu kabisa katikati ya watoto wake, maana aliambiwa alete watoto Salia ndiye huyo huyo Bwana ambaye alimhitaji. Haleluya.
Amen.
Haijalishi pengine watu wanakuonaje, wamekutenga, umetengwa na familia, umetengwa na ndugu, umetengwa na jamaa, umetengwa na mume, umetengwa na mke, umetengwa na wazazi. Mungu haangalii kama binadamu waangaliavyo. Anakupenda hivyo ulivyo, anakupenda hivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakuwazia daima yaliyo mema. Mungu anakuwazia daima yaliyo mema. Usije ukaona kwamba Mungu amekuacha. Upendo wa wanadamu, saa nyingine watu wanatupenda na tunaona kabisa wanatupenda, lakini hatujui wanachotudhania. Ingewezekana yule kaka angejua kabisa udada anavyonipenda, kama kuna siku angenichoma moto angekuwa ashakimbia muda mrefu. Lakini alikuwa hajui anamdhania nini, alikuwa hajui anamwazia nini. Ila kuna huyu mwamba mmoja anaitwa Mungu. Kuna huyu mwamba anaitwa Yesu. Hajawahi kukuwazia mabaya. Hata pale kabisa akili zako zinapoona Mungu amekuacha, Mungu anakuambia leo anakuwazia mema.
Amen.
Mungu anakuambia leo anakuwazia mema.
Amen.
Natamani ujue jambo hili. Licha hiyo changamoto unayopitia, Mungu anakuwazia mema. Anatamani utambue hilo. Yeremia 29:11.
Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amina. Mungu anakuwazia mema. Mawazo ambayo anakuwazia Mungu ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Tunaingia kipengele kingine. Yote Mungu anayofanya kwako ni kwa sababu anakupenda, hata kama uelewi kwa wakati huo. Yote Mungu anayoyafanya kwako yote ni kwa sababu anakupenda, hata kama uelewi kwa wakati huo. Unataka kusafiri, umeshakata tiketi, umeshalipa hela, gari imekuacha. Amefanya kwa sababu anakupenda. Anaona zaidi yako, anaona zaidi yako. Ulitamani kununua eneo mahali fulani ukaishi, lakini umelikosa, umeenda kupata Mpiji. Alifanya kwa sababu anakupenda. Hata kama uelewi kwa wakati huo. Unataka kumpeleka mtoto shule fulani, akakosa ile shule, ukaumia kweli, umemhamisha shule, unampeleka shule nyingine. Amefanya hivyo kwa sababu anakupenda.
Amen.
Tawatolea ushuhuda mmoja. Nilipokuwa mdogo sana, nikiwa na umri wa miaka kati ya 5 na 6, katika eneo moja ambalo tulikuwa tunaishi, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Ubungo jeshini. Kule kulikuwa kuna utaratibu, sijui kama huku zipo. Kule kulikuwa kuna disco toto. Siku hizi watoto wanaingia disco za wakubwa. Kule kulikuwa kuna disco toto, yani siku za sikukuu hizi disco toto linapigwa. Kwa hiyo watoto wakishamaliza matembezi yao wanaingia kule disco toto kwa ajili ya kucheza muziki. Sasa wazazi wangu walikuwa hawataki kabisa niende disco toto. Kwa hiyo wataruhusu niende kutembea na watu, wataruhusu sijui walipe hela ninunue kitu gani, lakini ikifika tu ule muda wa disco toto wananifungia ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kama hicho. Yaani nilikuwa naumia, naona wenzangu wamependeza, alafu nimevaa nguo mpya kipindi hicho, hizo gauni zina kibegi chake hapa na kofia juu na viatu fulani hivi na socks zina malinda linda. Hapo ndani nimevaa na tight yangu yenye zipu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni sikukuu hiyo. Sasa nimependeza, lakini wazazi hawataki kuniruhusu. Natamani nikachanganyike na watoto wengine, nikacheza nikafurahi, lakini walikuwa hawaniruhusu. Ilikuwa ikifika muda ule wa kwenda disco toto, naingia ndani chumbani nalia sana. Na nilikuwa namuuliza, namshukuru Mungu alinipa neema ya kumjua nikiwa mdogo sana. Kwa nilikuwa namuuliza Mungu, kasema Mungu, hao ni wazazi wangu kweli? Sio wazazi wangu. Ninachojua mimi, mzazi anatamani kumfanya mwanae afurahi. Anatamani kumfanya mtoto ajisikie kama ana wazazi. Anatamani kumfanya mtoto ajisikie anapendwa. Kwa hiyo nikaona hawa sio wazazi wangu. Sikukuu ya kwanza ikapita. Sikukuu nyingine ikaja, nikasema labda sikukuu hii watabadilika. Nikanunuliwa nguo vizuri. Tena ikinunuliwa nguo unakuwa unajaribisha kila siku mpaka siku yenyewe ya sikukuu unajaribisha kila siku. Nikanunuliwa nguo yangu vizuri. Lakini ilipofika siku yenyewe tumekula pilau pale nzuri na soda. Tumeenda kutembea kidogo, tumekula ice cream zile zilikuwa zinakaa kwenye stiki.
Kwa hiyo nikafurahi, nikasema hapa nitatoroka kwenda disco toto. Ila mama alivyoona tu muda, ndani ndani ndani. Kwa hiyo nikakaa pale barazani, nikawa nawaangalia watoto wanatoka wanaenda kutembea, wanafurahi, nikaumia. Nikasema leo siwezi kuvumilia, lazima niombe kikao na wazazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa na miaka 6 nimekaa chumbani, nimelia, nikatoka nje nikamwambia baba na mama, na kikao na nyie. Nilikuwa mtoto wa pili, kwa nilikuwa tuna kakaangu alikuwa tayari ameshalala. Baba na mama na kikao na nyie. Mama ananishangaa, "Hey, una kikao na sisi? Hujalala mpaka sasa hivi?" Nikamwambia sijalala. Hapo nalia, hapo nina hasira. Sicheki. Naomba mniambie kitu kimoja. Yaani jibu lio moja kwa moja, sitaki kupindishwa. Nyinyi ni wazazi wangu au sio? Kama mliniiba hospitali nijue. Kama mlinichukua wazazi wangu wako mkoani nijue. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mama akaniangalia kwa mshangao, lakini baba aliniangalia kwa hasira sana. Akaniambia naomba ukalale, nikiinuka hapa nitakuharibu. Kwa hiyo nikatoka kwa hasira nikaenda kulala. Lakini nataka nikwambie, unayemwona amesimama mahali hapa ni mchango mkubwa sana wazazi wangu.
Amen.
Haleluya. Ni mchango mkubwa sana wazazi wangu. Sikujua walichokuwa wanakifanya kwa wakati ule, lakini nilivyokuja kuwa mkubwa nikasema hakika wazazi wananipenda.
Amen.
Inawezekana kuna mambo mengine walikuwa wananifanyia nilikuwa naona yanaumiza. Sikujua kwa wakati ule kwa sababu ya utoto, lakini baada ya muda fulani kupita nikajua kwamba walifanya kwa sababu wananipenda.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kuna mambo ambayo Mungu anafanya sasa hivi unaona anakuumiza, ila anafanya kwa sababu anakupenda. Baada ya miaka 3, miaka 4, utakuja kusema Mungu ulifanya vile kwa sababu unanipenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulifanya vile kwa sababu unanipenda.
Amen.
Hauwezi kuelewa kwa wakati huu. Pengine huwezi kuelewa kirahisi. Mungu unaweza kuona kama kuna mambo yanakuumiza. Ulitaka kitu fulani ukakikosa, mchumba amekukataa. Yaani huwezi jua Mungu amekuepushia na kitu gani. Ulitaka kitu fulani umekikosa. Mungu amekuja kukuambia kwamba hata hilo ambalo umelikosa ni kwa sababu anakupenda.
Amen.
Baada ya muda mfupi utakuja kusema, utakuja kusimama mbele za watu kama mimi kushuhudia kwamba jamani, kipindi fulani niliomba kitu fulani Mungu anipatie, alininyima, lakini nashukuru sana kwa sababu alininyima. Leo natambua kwamba Mungu alifanya vile kwa sababu ananipenda. Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa, mtu wa Mungu.
Amen.
Unapopitia mambo ambayo yanakukatisha tamaa, umpe Mungu utukufu. Nataka nikwambie siri moja. Hakuna jambo kubwa kama kumsifu Mungu katika shida.
Amen.
Hakuna jambo ambalo lina nguvu kama kumsifu Mungu katika shida. Kulikuwa na baba mmoja ambaye siku moja alikuwa amekaa nje. Mwanae akaja, aliona ice cream zinapita za 1000 1000 zile. Akamwambia baba, naomba 1000, nataka kununua ice cream. Akamtolea tu shilingi 100 alikuwa nayo mfukoni, akamrushia hivi. Yaani kama vile hebu ondoka huko unanisumbua. Yule mtoto alipopokea ile shilingi 100 akamwambia babake, baba, hakika sijaona baba mzuri kama wewe. Baba ambaye unanijali, ninapoomba unanipa. Ni kweli hujanipa hela ya kwenda kununua ice cream, lakini hii 100 ulionipa nitaenda kununua pipi. Yule baba moyo ulimuuma, aliona mtoto ni wa namna gani, ikabidi aingie ndani achukue 1000 akampa mtoto wake.
Amen.
Nataka nikwambie kuna nguvu ya kumsifu Mungu hata kama hujapata ambacho umekiomba. Kuna nguvu ya kumsifu Mungu.
Amen.
Kuna namna unaugusa moyo wake.
Amen.
Kuna namna unaugusa moyo wake. Umeomba Mungu kwa habari ya watoto wako, umeomba Mungu kwa habari ya mume wako. Hebu natamani maombi yako yabadilike.
Yes.
Msifu Mungu hata kama hujapata. Kuna namna Mungu unamgusa.
Amen.
Mwanangu aliniomba kitu fulani, oh sijampa, inakuwaje huyu inakuwaje ananisifu? Kule mbinguni kuna watu wengi sana, 99% tunamsifu Mungu katika mambo mazuri. Tukifaulu tunamsifu Mungu. Ndoa zikienda vizuri tunamsifu Mungu. Tukijifungua tunamsifu Mungu. Watoto wakifaulu tunamsifu Mungu. Lakini ni 1% tu wanamsifu Mungu katika shida. Kawaulize wakina Meshaki, nini kiliwatokea walivyomsifu Mungu katika moto? Mtu wa nne alionekana ndani ya moto wao. Kuna nguvu kubwa, Mungu anashtuka. Yaani lazima kuna mguso upate. Nasikia sifa leo ya tofauti ni nini? Akichungulia anamuona mwanae ambaye hajamjibu bado, lakini anamsifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kila kitu ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako ni kwa sababu anakupenda.
Amen.
Mungu ni rafiki yako mzuri. Anatamani wewe unamshirikisha vitu vyako. Tulikuwa na marafiki wengi wakatugeuka. Naweza tu nikakuuliza kwamba Katika maisha yako toka umezaliwa, ni marafiki wangapi ambao uliwahi kuwa nao? Ni wengi sana. Lakini Mungu ni rafiki yako mzuri. Anatamani kutengeneza urafiki na wewe. Anatamani kuanza maisha mapya na wewe. Anatamani kutengeneza, anatamani awe rafiki yako. Tusimchukulie Mungu kama yuko mbali sana. Mungu yuko karibu zaidi ya mavazi yetu. Yaani ukifumba macho ukimwambia Mungu nakutamani sai, natamani kusema nawe, wakati huo huo Mungu anashuka kwa sababu anakupenda na kwa sababu ni rafiki yako. Haleluya. Mungu ni rafiki yako mzuri.
Amen.
Upendo wa rafiki yako Mungu ni tofauti na rafiki mwingine. Kuna rafiki wengine ambao tunao wakati wa raha tu, wakati wa shida wanatukimbia. Lakini hata wale ambao pengine wanajitokeza wakati wa shida, hakuna ambaye anaweza akauona uchungu wa shida yako 100%. Huyu mmoja tu anayeitwa Mungu anaielewa shida yako 100%.
Amen.
Hauteseki kumuelezea. Huyu ni rafiki mzuri. Leo anatamani kuanza urafiki na wewe. Mimi nilipotambua thamani ya kuweka urafiki na Mungu, yaani sikuona uzuri wa rafiki wa dunia, kwa sababu kila kitu nina mtu wa kumuelezea. Nikiwa nina njaa nina mtu wa kumuelezea.
Amen.
Nikiwa nimeshiba nina mtu wa kucheka naye. Nikiwa nina majozi nina mtu ananituliza. Haleluya.
Amen.
Penda sana kutoa ushuhuda huu. Nikiwa advance nilikuwa najitahidi sana kusoma kwa bidii. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri. Yaani kitanda changu kilikuwa ni darasa. Lakini tulikuja tukafanya mtihani wa moko. Na kipindi hicho nilikuwa mwenyekiti wa Katoliki wanafunzi, na nilikuwa katibu wa jumuiya ya Wakristo wote katika mkoa ule. Kwa hiyo nilikuwa najulikana sana. Sasa matokeo ya moko yakaja kutoka, yamebandikwa pale, naenda kuiangalia, alafu kombe yetu tulikuwa wachache tu sana. Tulikuwa mwishoni. Naangalia nakuta namba ya ajabu, yani nakuta max ya ajabu hata siwezi kutaja. Kwa hiyo nilipata maumivu, yani nilipata maumivu kwanza nikafikiria, Mungu ninayemtumikia ndo huyu. Si bora niache kumtumikia Mungu? Kwa nini napoteza muda kuwafundisha watu vipindi vya dini? Kwa nini napoteza muda kuwaombea watu? Kwa nini napoteza muda kufunga kama Mungu anaweza kuniacha namna hii? Kwa hiyo niliumia, nilipata maumivu. Lakini maumivu ya pili niliyapata kwa sababu ya nilivyofikiria. Nikasema hapa niko na Wakatoliki wote. Na watakuja kutazama hapa, bora hata tunaandikwa, tungekuwa tunaandikwa kwa namba. Watakuja kutazama hapa jina langu, alafu watasema mwenyekiti jamani, nini hiki ambacho amekifanya? Kwa hiyo nilikuwa najifikiria, alafu nikapata maumivu. Kichwa kiliniuma, nikatoka pale. Ilikuwa muda wa lunch, kwa hiyo sikuenda kula chakula cha mchana, nikaenda darasani nikalala. Sasa pale darasani nilikuwa nimeweka viti viwili. Mwambie mwenzio viti viwili.
Viti viwili.
Viti viwili.
Viti viwili.
Nilikuwa nimeweka kiti changu mwishoni kabisa, nilikuwa nimeweka viti viwili. Kimoja nilikuwa nimeweka cha kwangu, alafu kimoja nilikuwa nimeweka cha Yesu. Nipigie makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa na shida yoyote, na nilikuwa siruhusu mtu akae pale. Nikiwa na shida yoyote nageuka na nafikiria kwamba Yesu yuko pale. Kwa hiyo namtazama namwambia Bwana, sasa naanza kusoma. Kwa hiyo kaa nami. Wakati mwingine naigiza na nafikiri hata Mungu mwenyewe alikuwa anacheka. Wakati mwingine naigiza namshikashika pale Yesu. Yaani nafikiri kwamba amekaa pale kwenye kiti. Ilikuwa inanipa amani sana. Kwa hiyo nikafika pale siku hiyo sikuwa na maombi, nilikuwa na maumivu makubwa. Kwa hiyo nikalala katika miguu yake katika kile kiti kingine. Kakaa kwenye kiti changu alafu nikamlalia katika miguu yake. Nilikuwa nalia tu machozi, hakuna ambacho nilikuwa naweza kukifanya. Na jioni ni kipindi cha dini. Naendaje kuwashuhudia watu kwamba Yesu anaweza? Naendaje kuwashuhudia watu kwamba Yesu anatenda? Naendaje kuwashuhudia watu kwamba Yesu ni mzuri? Nilivyokuwa nimelala pale nikapata ndoto. Ile ndoto ilikuwa ni kama picha ya vichekesho. Yaani video ya vichekesho ilikuwa inapita katika akili yangu. Kwa hiyo wakati naendelea, yani nilikuwa natazama movie ndotoni. Ile video ilikuwa inachekesha sana. Kwa hiyo nikaamka pale nilicheka kwa zaidi ya lisali moja. Sikuwa naweza kujizuia. Haleluya.
Amen.
Nilimtambua rafiki yangu aliye karibu. Kabla sijaanza kumshirikisha mwanadarasa mwenzangu, kabla sijaanza kumshirikisha yule ambaye nilikuwa nadhani ni rafiki yangu, nilimtambua rafiki yangu aliye karibu. Nilimtambua rafiki yangu Yesu. Na ndio maana nililala magotini pake, nikamwambia Bwana siwezi. Naye akashuka akanibembeleza kwa mikono milaini sana. Haleluya. Asifiwe Mungu. Hakika tukimtambua Mungu kama rafiki yetu wa karibu, hauna haja ya kuwashirikisha mawifi zako, hauna haja ya kuwashirikisha wakwe zako, hauna haja ya kuwashirikisha watoto wako, hauna haja ya kuwashirikisha washirika wenzako. Hauna haja ya kuwashirikisha washirika wenzako. Una rafiki mmoja tu aitwaye Mungu. Una rafiki mmoja tu anayekupenda.
Naye. Nakwambia hakuna urafiki mzuri kama na Mungu. Hakuna urafiki mzuri, huwezi kulala njaa, huwezi kupata shida. Yaani simaanishi kwamba huwezi kulala njaa kwamba kila siku utakuwa na, lakini hata pale ambapo utaona huna kitu, utajiona una vingi. Utajiona una vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata pale ambapo unajihisi una kitu, utajiona una vingi na utamtukuza Mungu katika hiko kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anatamani umfanye rafiki yako. Anatamani leo umfanye rafiki yako. Umekuwa na marafiki wengi wa dunia, mwishoni wakakusaliti nao unajua. Ulikuwa na mtu ulimpenda kwa moyo wote akakusaliti nao unajua. Lakini leo Mungu anatamani utengeneze urafiki naye. Huyu Mungu nakwambia hasaliti. Hata kama wewe utaondoka utakimbia, lazima atakutafuta, na ndio maana leo yuko mahali hapa kuitafuta nafsi yako. Ni kweli tunakimbia wakati mwingine, lakini huyu Mungu hatukimbii. Huyu Mungu hasaliti. Ndio maana ameandaa mkutano huu, kwa sababu ni nafsi yako tu ambayo anaitafuta. Hata kama ulikimbia, kwa sababu ya upendo wa Baba yetu Mungu anakutafuta siku ya leo.
Amen.
Yohana 15. Yohana 15, 15 hadi 25.
Yohana 15, 15 hadi 25.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Ndio.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Tuishie. Siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Siwaiti tena watumwa. Hebu isikie sauti hii, Mungu anaongea na wewe jioni ya leo. Hakuiti tena mtumwa. Maana mtumwa ni mtu ambaye anatumikishwa, ni mtu ambaye hapumziki, mtu ambaye anachoka. Lakini Mungu amekuita rafiki. Amekuita rafiki yake. Hebu shika moyo wako, mwambie Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu asante kwa kunipenda. Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu asante. Mungu asante kwa kunipenda.
Mungu anakupenda. Hata amekuita rafiki.
Mungu asante kwa kunipenda.
Hata amekuita rafiki. Hata amekuita rafiki. Mimi niliamua kumfanya Yesu kuwa rafiki yangu. Japo nilikuwa na marafiki zangu wengine, lakini niliamua kumfanya Yesu kuwa rafiki yangu wa karibu, ambaye namshirikisha mambo ambayo hakuna mwingine ninaweza kumwambia. Inawezekana kuna siri za ndani kabisa siwezi kumwambia mtu yoyote, lakini nina mtu mmoja tu. Nina Bwana wa mabwana. Huyo ndiye rafiki yangu kipenzi, ambaye naweza kumshirikisha vitu vyote.
Amen.
Na ndio huyo ambaye ameandaa huu mkutano kwa sababu anatamani uwe rafiki yake.
Amen.
Anatamani umfanye rafiki. Amechoka kumuona kwamba yeye ni Mungu anayetisha. Amechoka kumuona kwamba yeye ni Mungu aliye mbali. Ni kweli ni Mungu ambaye matendo yake ni ya miujiza, lakini ni Mungu ambaye anakuita rafiki. Anatamani kuwa rafiki yako.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mwambie jirani yako unatamani kuwa rafiki na Mungu.
Natamani kuwa rafiki na Mungu.
Amekujibu nini?
Anatamani.
Haleluya. Kuna majirani hawajafungua vinywa kabisa. Naonekana bado anafikiria. Mungu hakuchukii kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Ni kweli Mungu anaichukia dhambi, lakini hakuchukii wewe. Anakupenda na udhaifu wako. Mungu hakuchukii kwa ajili ya dhambi yako, lakini anaichukia dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wengine tumejikatia tamaa. Unajifikiria hivi huku kuanga nilikoanga, hivi huku kuloga nilikologa, hivi kwa waganga nilivyoenda, uzinzi niliofanya, uchafu niliofanya, ni kweli Mungu anaweza kunipenda? Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda na udhaifu wako. Haipendi tu hiyo dhambi, anaichukia dhambi, na ndio maana alishuka ili afe kwa ajili ya hiyo dhambi, ili akukomboe. Ingekuwa Mungu anakuchukia, angekuacha tu ufe huku chini akatengeneza viumbe wengine. Lakini alikupenda. Haipendi hiyo dhambi ambayo unaifanya, ila anakupenda wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Natamani wote tujue leo kwamba Mungu anatupenda. Anatupenda, anakupenda jinsi ulivyo na dhambi yako. Anakupenda. Haipendi hiyo dhambi, ila anakupenda wewe. Kuna mwanamke fulani anaitwa Mariam Magdalena. Huyu anaweza akawa ushuhuda kwako katika Biblia. Huyu mwanamke jamii nzima ilimuona kama hafai. Huyu mwanamke jamii nzima ilimuona kwamba yani ni mzinzi, ni mwasherati wa kutupwa, hastahili hata kutembea mbele za watu, hastahili kutembea mbele za watumishi wa Mungu, hastahili Maana alijifikiria huyu ni mtu wa Mungu, akinifukuza itakuwaje? Akiniaibisha mbele ya watu itakuwaje? Lakini Mariamu Magdalena alienda kwa Yesu. Nataka tu nikuoneshe kitu kimoja. Alivyofika kwa Yesu, Yesu hakutazama dhambi yake. Angetazama dhambi angemwambia simama huko kwanza uungame ndipo usogee. Lakini Yesu hakuitazama ile dhambi. Alimwona binti yake anayempenda sana anamsogelea. Alimwona binti yake ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu anamsogelea. Na ndio maana hakutazama kama wale Mafarisayo walivyotazama, walivyoangalia wakasema huyu Yesu ni kweli angekuwa kweli mtu wa Mungu angemgundua kwamba huyu ni mwenye dhambi. Na Yesu akayatambua mawazo yao. Yesu hakutazama kama wao. Alimwangalia Mariamu Magdalena na pengine moyoni alisema, oh Mariamu, nakupenda binti yangu. Nimefurahi kwa sababu leo umesogea kwangu. Kwa hiyo Mungu hakumchukia Mariamu Magdalena kwa sababu alitenda dhambi. Ni kweli Mungu alichukia dhambi, lakini alimpenda Mariamu Magdalena.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo Mungu amekuja kukuambia, ni kweli umejikataa kwa hiyo dhambi. Mtaa mzima umekuita wewe ni mchafu, lakini Mungu anakuangalia leo, anakuambia binti yangu nakupenda, kijana wangu nakupenda. Natamani umpigie Mungu makofi kwa upendo mkuu sana.
Amen. Amen.
Mungu hatazami kama watu. Watoto wengine wamefukuzwa katika familia, wazazi wameona kwamba umeshindikana, wameona wewe hueleweki, lakini Mungu wako anakutazama, anakuambia anakupenda. Anatamani tu uchukue hatua kama ya Maria Magdalena, umsogelee na kuanza kujuta dhambi yako. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Anaichukia dhambi yako, lakini anakupenda jinsi ulivyo. Sitamani ujihukumu kwa ajili ya dhambi ambayo unayo. Inawezekana kuna mpendo huko mahali hapo unasema hapana, nitamfanyaje Mungu wangu kuwa rafiki? Nitamfanyaje Mungu awe rafiki yangu? Nikijiangalia dhambi zangu, nikijiangalia uchafu nilioufanya, nimefanya uchafu mwingi, hakuna mtu ambaye kanisani anitambui. Kila nikiingia nashindwa hata kwenda kushiriki kwa sababu kila mmoja ananijua mimi ni mchafu. Lakini Mungu amekuja jioni ya leo kukwambia, ameandaa mkutano kwa sababu anaitafuta nafsi yako.
Amen.
Ameandaa kwa sababu anakupenda. Na ndio maana alisema wenye afya hawahitaji daktari bali walio wagonjwa. Hajaja hapa kwa ajili ya watu ambao wanajiona wenye haki. Amekuja kwako kwa ajili ya wewe ambaye unajiona una dhambi. Amekuja kwako kwa ajili ya wewe ambaye umejiona umechoka.
Amen. Amen.
Anakuja kwako kwa ajili ya wewe ambaye umejiona umekataliwa. Haleluya.
Amen.
Natamani tuendelee kutafakari. Mungu anakupenda. Hili ni somo la siku ya leo. Mungu anatamani tu tuone kwamba anakupenda. Tulisahau upendo wa Mungu kwa muda mrefu, lakini leo amekuja kutukumbusha upendo huu mkuu ambao anao kwetu. Mungu ni mlinzi wako. Mungu ni mlinzi wako. Yeye halali wala hasinzii. Yeye halali wala hasinzii. Kuna watu tunawapenda, lakini kuna muda ukifika tunawaambia naomba nilale, na lala. Kuna mtu unampenda, lakini kuna muda unalala. Wazazi wanakupenda, lakini kuna muda wanalala. Watoto wanakupenda, lakini kuna muda wanalala. Marafiki zako wanakupenda, lakini kuna muda wanalala. Ila kuna huyu mmoja hapepesi hata macho, maana anahisi hata akifumba hivi tu atakuwa amekupoteza. Muda wote yuko macho, anakutazama, halali wala hasinzii kwa ajili yako. Unaweza tu kufikiria ni upendo wa namna gani? Ni mwanadamu gani anaweza kukupenda namna hii? Ni mwanadamu gani ambaye leo ujifikirie tu watu wote ambao wanakupenda. Ni nani ambaye unaweza kumwambia akae pembeni yako usiku mpaka asubuhi, usiku mpaka asubuhi, hata kwa muda wa wiki moja tu, asilala wala kupepesa macho? Kuna muda hata atainuka ataenda toilet, atalala kidogo akwambie kwamba nimetoka toilet, ili akuoneshe tu kwamba anakupenda. Lakini kuna huyu Mungu wetu halali wala asinzii, halali wala asinzii. Hata tunapopita katika hatari, hata tunapopita katika shida, mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa. Macho yake kwako, yani amekuchora katika viganja vyake, kila muda anakutazama. Kama mimi nimeshika maiki hapa mkononi mwangu, siwezi kusema kwamba nimesahau kama nimeshika maiki. Mungu amekuchora katika kiganja chake. Kila anachotaka kukifanya akiangalia anakuona, mwanangu yuko mahali fulani, mpige. Nampenda, natamani nifanye kitu kwa ajili yake. Zaburi 121. Tutasoma hii Zaburi 121, tutasaidiwa kusoma na mtumishi wa Mungu. Natamani usikilize jinsi Mungu alivyo mlinzi wako. Yaani kuna watu wengine ni wafalme, wametafuta walinzi wengi, wamefunga na mbwa wakali wanawalinda.
Zetu. Lakini wote tuna ushahidi kwamba tunapitia shida. Namaanisha kuna muda hizo dawa zako zinalala, zina msaada. Lakini kuna hii dawa moja inaitwa Mungu.
Yes.
Anatamani tu mfanye rafiki yako. Yeye ni rafiki mzuri, halali wala asinzii. Yaani ukilala kama una feni, Mungu anachukua kipepeo anakupepea.
Amen.
Unapata usingizi mwanana. Watu wanakushangaa, huyu mbona ana shida, mbona ana furaha, mbona ana amani? Kumbe kuna Mungu wako ambaye anakubembeleza kila wakati. Halali wala asinzii. Haleluya. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Unapotoka, unapoamka asubuhi, anakutazama yeye alikuwa hajalala. Lakini tunasahau hata kumwambia rafiki yangu, asante, nimeamka salama. Tunasahau kwamba tulilala muda wote tulikuwa tumefumba macho, lakini yeye alikuwa macho kwa ajili yako.
Yes.
Alikuwa macho kukulinda. Alikuwa macho kukutazama. Akakupa na ndoto nzuri. Wengine tukacheka na kufurahi katika ndoto. Akakupa na maono mazuri. Akakupa na mambo mazuri usiku huo. Akakufunika na shuka lake. Wengine tunasahau kujifunika, unaamka asubuhi umefunikwa. Mungu ni halisi, mtu wa Mungu. Mungu ni halisi.
Amen.
Kama ulishazoea kwamba Mungu ni story, Mungu sio story. Mungu ni halisi. Kuna mtu unasahau kujifunika shuka. Unaamka asubuhi Mungu ameshakufunika, amekutengeneza vizuri, mwanangu ulale wote ndoto nzuri. Katikati ya usiku anakubembeleza. Tofauti inakuja tu usipomruhusu kuwa rafiki yako. Usipomruhusu kuwa rafiki yako, tofauti inakuja hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa ili somo letu ambalo tunaenda kipengele ambacho tunaenda kuingia, tutaona njia ambayo tufanye kumweka Yesu rafiki yetu. Mungu anabisha hodi kila wakati mlango wa moyo wako. Kumbe kumfanya Mungu kuwa rafiki yako ni maamuzi. Mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, kumfanya Mungu kuwa rafiki yako ni maamuzi.
Kumfanya Mungu kuwa rafiki yako ni maamuzi.
Kwa unaweza kusema, mbona mimi hayanitokei kama ya mtu fulani? Mbona yeye anamfanya Mungu kuwa rafiki yake? Anawezaje kumwona Mungu wake yuko karibu? Wakati mwingine mimi nikitembea njiani unakuta mtu ananiona nimeweka mkono hivi, lakini mimi namuona rafiki yangu amenishika mkono. Hata kama wewe unaona kama nimeshikwa na upepo, lakini mimi namuona rafiki yangu amenishika mkono. Njiani ananipikisha story mpaka na yaani unakuta anacheka afu nashangaa hivi watu wakiniona hapa sio tena dada amechanganyikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumfanya Mungu awe rafiki yako ni maamuzi.
Milele amina.
Haulazimishwi. Ufunuo 3:20, haulazimishwi. Mungu amebisha muda mrefu sana katika mlango wa moyo wako. Amekutafuta kwa muda mrefu sana. Anatamani tu ufanye maamuzi ya kumfanya awe rafiki yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Inawezekana kabisa umempenda Mungu muda mrefu. Inawezekana kabisa umemuelewa Mungu muda mrefu, lakini haujafanya maamuzi ya Mungu kuwa rafiki yako. Unamwona kama ni Mungu aliye mbali sana. Kama ni Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Jioni ya leo anatamani akupe mwaliko wa kumfanya awe rafiki yako. Ufunuo 3:20.
Ufunuo 3:20.
Ndio.
Tazama, nasimama mlangoni
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Haleluya! Pigie Mungu wako makofi. Kuna watu wengine wanafanyaga matendo ya imani sana, anakula na vijiko viwili pale. Naambia Mungu, karibu tule pamoja rafiki yangu. Mungu anakuambia, nasimama mlangoni nabisha, yoyote atakayesikia sauti yangu nitaingia kwake. Mungu amesimama mlangoni muda mrefu, mtu wa Mungu. Umemwacha Mungu nje ya mlango wa moyo wako. Amepigwa na mvua, amepigwa na jua, lakini akasema siondoki, nitasimama hapa mlangoni. Kuna siku mwanangu ataamua kufungua mlango, nami nitaingia kwake. Sikati tamaa. Kuna wakati mwingine maradhi yalikuja, lakini akang'ang'ania kitasa cha mlango wako, akawa anaendelea kupiga hodi. Hata leo yuko mahali hapa, anapiga hodi katika mlango wa moyo wako, anatamani aingie kwako, anatamani ufanye rafiki yake. Haleluya.
Amen.
Mungu anatamani kufanya urafiki na wewe. Nafikiri wengi mtakuwa mashahidi kwamba kuna vitu ambavyo vya siri kabisa unaweza kumweleza rafiki yako, lakini kuna vitu vingine naeleza tu kwa jumla. Kama hapa nimeeleza kwa jumla, hakuna mtu ambaye anajua maisha yangu kiundani, lakini nikikaa na rafiki yangu ninayempenda, lazima nitamueleza kila kitu cha ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo wakati mwingine unapata mambo madogo madogo, ni kwa sababu tu hujamruhusu Mungu kuwa rafiki yako. Ni kwa sababu tu hujamruhusu Mungu kuwa rafiki yako. Kuna mambo ya sirini anashindwa kukushirikisha. Kuna mambo ya sirini anatamani muyaongee. Oh, haleluya. Kuna mambo Maisha yako ya baadaye.
Yes.
Anatamani akushirikishe kuhusu mambo yako ya sasa.
Ndio.
Anatamani akujulishe hata yaliyopita ili uyafanyie kazi. Lakini ni kwa namna gani anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu hatujaruhusu wala hatujatamani Mungu awe rafiki yako. Ni kweli. Ni kweli. Kwa mfano mimi leo nikatumiwa friend request, nikatumiwa barua ya kirafiki, mtu ananiomba urafiki, mtu mkubwa, tuseme tu hata mbunge. Tuseme nichukulie tu hata mbunge hapo. Nisiende hata nchi za mbali, nichukulie mbunge ananiomba mimi urafiki. Kuna namna nitashangaa, alafu nitajiona wa thamani. Yaani katika watu wote wa jimbo lake ameamua na mimi kuniomba urafiki. Nafikiri wengi Instagram tunaona mtu anapokuomba urafiki, alafu unaomba urafiki na mtu mkubwa, kuna furaha fulani unaisikia. Mimi mtu akiniomba urafiki Instagram lazima nikaangalie ana followers wangapi. Ukiona wengi wengi unaona haleluya. Ukimwona mtu ndio kwanza anaanza unajua huyu amenipoint tu hapa. Kwa hiyo Mungu anatamani awe rafiki yako. Ni kweli tunafurahi sana tunapoomba urafiki na watu wakubwa. Inawezekana kuna mtu ukimwangalia mahali hapa unatamani hata aombe urafiki na wewe ili awe rafiki yako. Ni kweli ukitumiwa leo ujumbe wa urafiki na rais anakuomba uwe rafiki yake, hata usiku hautalala. Kwanza utatafuta nguo mpya rafiki akikuita. Utaanza kushona suti rafiki akikuita. Mwendo wako utabadilika ukitembea mbele ya rais. Mwendo wako utabadilika hata kama ulikuwa huna kazi ya muhimu kufanya. Utaanza nayo kujiposti posti katika mitandao kwamba na wewe ni mtu mkubwa, ili rais afurahi kwamba amempata rafiki. Lakini leo kuna huyu Mungu wa miungu ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya rais.
Amen. Amen.
Kuna huyu Mungu wa miungu ni zaidi ya Umoja wa Mataifa.
Amen.
Kuna huyu Mungu wa miungu ni zaidi ya wote watu wakubwa ambao unafikiri ni watu wakubwa.
Amen.
Leo anaomba urafiki kwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yuko katika mlango wa moyo wako. Amebisha muda mrefu. Hebu muone huruma. Muone huruma, mruhusu Mungu aingie kwako. Mungu halazimishi. Angekuwa shetani, shetani ametuingia muda mrefu sana. Shetani yeye anafanya tu pa. Hana muda kubisha bisha, anasubiri nini? Anaingia moja kwa moja kwako. Lakini Mungu ana ustaarabu. Anapiga hodi taratibu nje ya moyo wako. Anakuambia mwanangu Evelina, mwanangu Faraja, mwanangu Emmanuel, natamani leo kuingia kwako. Natamani kuwa rafiki yako. Lakini maamuzi ni yako. Kama pale mtu akikutumia friend request, ujumbe anataka urafiki na wewe, ni wewe mwenyewe ukubali au ukatae. Kwa hiyo Mungu anakuita leo uwe rafiki yake. Uamuzi ni wa kwako, kukubali au kukataa. Nataka nikwambie tu kwamba toka nimemfanya Mungu awe rafiki yangu sikuwahi kujuta.
Amen.
Toka nikiwa mdogo kabisa nilifanya maamuzi ya kumfanya Mungu awe rafiki yangu. Nikawa naongea na rafiki yangu nikiwa chekechea. Nikiwa chekechea yetu kulikuwa na watoto wakorofi sana. Kwa hiyo lazima tu wakutanie, wakuchokoze chokoze ili tu ugombane nao. Kwa hiyo ilikuwa nakaa nikigombana nao naumia. Yaani ikitokea nimewajibisha napata maumivu, naumia ndani. Kwa hiyo narudi nyumbani. Nyumbani nilikuwa na daftari langu. Daftari ambalo lilikuwa na mistari mikubwa na midogo. Sinajua chekechea. Kwa hiyo nilikuwa daftari langu na mistari mikubwa na midogo, jepesi sana. Nikawa kule nimeandika. Nikasema, Mungu, kuanzia leo, yaani mtu yoyote akiniuzi, akinikasirisha, sitataka nimjibu chochote. Natamani kuwa rafiki yako tu peke yako. Sitaki kukutenda dhambi. Na nikikukosea nikate kidole changu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sitaki nikuaminishe kwamba sijawahi kumkosea Mungu. Nimemkosea mara nyingi sana, lakini hakuwahi kunikata kidole. Nilipokuwa mtoto nikilala usiku nikijua kabisa nimeshamjibu mtu huko shule. Nalala usiku najua kabisa nitaamka sina kidole kimoja katika mwili wangu. Kwa hiyo nikiamka naanza kujiangalia mwili mzima. Najiangalia kama vidole vimetimia. Najikuta vidole vyote vimetimia. Mungu ni rafiki mzuri. Anakupenda hata pale ambapo unaona kabisa ustahili kupendwa. Anakupenda hata pale ambapo unaona kabisa umemkosea. Leo huyu Mungu ambaye mimi nilimfanya kuwa rafiki yangu, naye akawa rafiki yangu mzuri. Mungu ambaye anatunawirisha, Mungu ambaye anatupendezesha, Mungu ambaye anatufanya tusichakae.
Amen.
Ndio huyo ambaye anapiga hodi leo katika mlango wa moyo wako. Oh, natamani mtu ambaye anatamani kuanza urafiki na Mungu anyoshe mkono wake juu.
Amen. Amen.
Tunatamani kuanza urafiki na Mungu siku ya leo.
Amen. Amen.
Naweza ukasogea mbele kwa miguu yako.
Yes.
Naweza ukasogea mbele kwa miguu yako. Amebisha muda mrefu Mungu. Anatamani leo ufungue.
Yes.
Anatamani leo ufungue. Baba, nyosha mkono, unaweza kusogea mbele. Tunatamani tuanze na Mungu wetu. Tunatamani tuanze na Mungu wetu.
Amefanya maamuzi, amefanya maamuzi, anataka kutengeneza na Mungu, anataka kutengeneza na Mungu. Haijalishi watu wamekuonaje, Mungu amekupenda jinsi ulivyo. Leo anatamani kutengeneza nawe. Unaweza kusogea mbele, mtu wa Mungu. Ujumbe huu umekuja kwa ajili yako. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia, usiangalie watu watakuonaje. Oh, ni mahusiano binafsi na Mungu wako. Ni jambo la wewe na Mungu tu jioni ya leo. Ni wewe na Mungu tu jioni ya leo. Hakuna mtu ambaye atakufanyia maamuzi katika urafiki wako na Mungu.